Oye! CCM oye! Mama Samia! Mama Samia! Mwalwiba oye! Madiwani oye! Mimi ninayo furaha kubwa sana leo. Tupunge mikono namna hii. Tusalimiane. CCM oye! Asanteni sana. Kwanza kabisa nianze kwa heshima kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na uzima na tunu ya afya. Leo tumekutana hapa tukiwa wazima wenye afya njema, na kama wapo wenye changamoto ya afya au changamoto nyingine, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika afya zetu timamu. Ndugu zangu wana Busokelo, ninayo furaha kubwa na ninayo heshima kubwa kusimama mbele zenu. Kwa kweli nilipigwa na butwaa nilipoona umati mkubwa wa watu kutoka tulipoingia asubuhi, lakini mpaka sasa hivi. Wana Busokelo nawashukuru sana, asanteni sana. Lilikuwa ni tukio lenye mchanganyiko wa hisia. Nilikuwa nimefurahi, lakini nikawa ninaogopa. Wengi wamesema kwamba watu hawa wamebeba matarajio makubwa, wanayo matumaini ya kwamba tunakwenda kuijenga Busokelo kwa pamoja, na wanayo matumaini kwamba tunakwenda kwenye hatua nyingine. Sasa nikaona kwamba ninalo jukumu kubwa, lakini pia wakati na tafakari, Mwenyezi Mungu akanipa ujasiri kwamba kazi hii siyo ya kwangu. Hii kazi ameianzisha Mwenyezi Mungu, na hii kazi ni ya wana Busokelo, na sina shaka kwamba tutaitimiza kwa pamoja. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwenyekiti wa chama chetu, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya, viongozi mlioko hapa, viongozi wa dini, wachungaji, machifu, wazee mlioko hapa, malifumu na viongozi wote wana CCM wenzangu, lakini na wananchi wa Busokelo. Mimi najua kwamba leo sio siku ya kampeni, ni siku ambayo tumekuja kuchukua fomu, ni siku ambayo tumekuja kutambulishana, lakini isingekuwa busara kuondoka hapa kwamba tumechukua fomu, asanteni kwa kuja, tunaomba muondoke. Kwa hiyo nitasema kidogo kwa uchache mambo ambayo naomba wana Busokelo mnisikilize, kwa sababu mambo hayo ninayoyasema ninamaanisha. Ndugu zangu wana Busokelo, nimesema kwamba Mwenyezi Mungu kwa majira na nyakati anazotaka huchagua na kuwaleta viongozi. Hakuna mtu anayeweza kujidai na kutamba kwamba yeye ni bora sana ndio maana amekuja. Ni kwa sababu Mungu ametoa kibali kwa kutumia watu, ndio maana umeshinda. Ninasimama kwa unyenyekevu hapa kutamka kwamba mimi kuwepo hapa sina shaka kwamba ni mpango wa Mungu, na ninyi wana Busokelo Mungu amewatumia. Kwa maana hiyo, mwenyekiti, umesema tulikuwa wagombea 10 katika jimbo la Busokelo, na wagombea wote 10 ni wagombea wenye sifa mbalimbali. Chama chetu cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan walifanya michakato mbalimbali kuanzia ngazi za kata kwenye level ya madiwani, ngazi ya wilaya, mkoa na taifa, wakarejesha wagombea, tukachujwa, wakachujwa wengine watano, tukabaki watano. Wana Busokelo wale watano wa mwanzo waliochujwa, wengine inawezekana walikuwa na sifa bora kutuzidi hata tulioteuliwa watano. Lakini kwa sababu ile ile niliyosema kwamba uchaguzi una mambo mengi ya kuangalia, pengine haukuwa ni wakati wao. Kwa hiyo tunawaomba hata wale watano waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, wakati wao utafika. Hiki Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu wote. Hakuna mwenye Chama cha Mapinduzi, hayuko mwenye turufu, hayuko mwenye hati miliki. Wale watano walikuwa ni bora, tukabaki watano, tukaletwa kwenu, tukaja, tukajieleza, tukashindanisha hoja zetu, tukawaomba. Katika wale watano mkachagua, nikaongoza kwenye kura za maoni. Lakini sikuongoza kwenye kura za maoni kwa sababu nilikuwa bora kuliko wengine. Niliongoza kwenye kura za maoni kwa sababu wana Busokelo walitakiwa Na ndio maana walisema hata atakayeongoza aletwe, mletee, turudishieni tena tuone na mtuambie mienendo yao na walivyofanya kampeni, na hiyo ndio CCM. Na walipokuja wakasema sasa tutamrudisha mmoja. Mwenyekiti amesema vizuri, kwenye nchi hii mmesikiliza, wapo walioshinda hawakurudishwa, wapo ambao walishindwa wamerudishwa. Tafsiri yake ni kwamba chama kina macho mengi, chama kina mambo yake mengi kinaangalia. Na mimi nataka niwaambie, kuna wengine walikuwa wananipigia simu, nasikia kuna rufaa, nasikia wamekatiwa rufaa. Kukata rufaa ni haki ya mwana CCM, na hiyo ndio uzuri wa CCM. Waliokata rufaa wamesikilizwa, rufaa zao zimesikilizwa kwa haki, na mwisho wa siku chama kimeamua kwamba Busokelo tunawarudishia Lusengano George Malwiba. Hatuna shaka na aliyekata rufaa, hatuna shaka na aliyekata rufaa, hatuna ugomvi na aliyekata rufaa. Na alipokata rufaa wala hisia zetu hazikuwa kwamba anatuchukia, tulijua kwamba anataka kuhakikisha kwamba demokrasia inachukua nafasi ndani ya chama chetu, na hiyo ndio CCM tunayoijua. Kwa hiyo ndugu zangu wana Busokelo, nimeyasema hayo kwa msisitizo kwa sababu sasa hivi tunahitaji kuwa kitu kimoja kuliko wakati mwingine wowote ule. Na mimi nataka niseme, sisi wagombea tuna wapambe wetu, na mara nyingine wapambe wetu wanakuwa na nguvu kuliko sisi wagombea, wala hiyo isiwatie shaka. Wagombea na waliokuwepo wote 10, mimi nimeongea na kila mmoja, kila mmoja nimeongea naye. Mwenyekiti, nimeongea na kila mgombea, nikamweleza kwamba demokrasia imechukua nafasi, sasa hivi ni zamu yangu, na wewe una wajibu wa kukisaidia chama na kuniunga mkono mimi, kumuunga mkono rais, ili CCM ishinde na kuisaidia Busokelo kama ulikuwa na nia njema. Na mwenyekiti, kwa unyenyekevu nikwambie, wagombea wote 10 nimeongea nao na wote wamenihakikishia kwamba tutarudi kukuunga mkono. Mwenyekiti, juzi ilikuwa juzi siku ya tarehe 24 saa 3:29 nimeongea na Mheshimiwa Atupele Mwakibete, nikamwambia Atupele, uchaguzi umekwisha, tumemaliza. Sasa Biblia inasema kura inakomesha mashindano, hakuna mashindano sasa. Sisi ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, CCM, na kuomba unisaidie kwa sababu wewe unazo funguo nyingi za Busokelo kuliko mimi. Nisaidie, mlipanga nini Busokelo? Mlikuwa na mipango gani? Ulipanga kitu gani ili mimi nianzie? Kwa sababu mimi siji kuongoza Busokelo kana kwamba Busokelo haikuwepo. Busokelo ilikuwepo. Alikuwepo Ndepani, alifanya yake mazuri mengi. Alikuwepo Mwandosi, alifanya yake mazuri mengi. Alikuwepo Atupele, amefanya mazuri mengi. Wanaofikiri kwamba kuna mtu hakufanya kitu, samahani, labda ni roho ya ajabu tu. Kwa hiyo mimi kama mgombea, kama mimi nimempigia simu Atupele, nimempigia simu Tobias Andengenye, nimempigia simu Mwakyonde, nimempigia simu Mwambona, nimempigia simu Mwamafupa, nimempigia simu kila mtu. Sasa wewe mpambe unabaki unataka tuibomoe Busokelo, tufanye nini? Mnataka tugawane mbao? Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa tusaidie kumaliza migogoro. Naomba tukae pamoja kwenye udiwani. Tulikuwa wengi tunagombana. Sasa usiwatenge waliokuwa wanakupinga diwani uliyeshinda. Hiyo sio jambo sawa sawa. Tulikatae kwa nguvu kubwa. Walikuwa wanakupinga, ni haki yao ya kikatiba, na walikuwa wanatumia demokrasia ya chama chetu. Usifanye hata kidogo kumchukia huyo. Tena mheshimiwa diwani aliyekuwa anakuchukia, msogelee ujue kasoro yako ni nini. Anayo sababu. Anayo sababu. Anayo sababu. Hakuna mtu ambaye hakuungi mkono bila sababu. Inawezekana sababu alikuwa hakuungi mkono kwa sababu hakukuelewa. Msogelee alafu mueleweshe, uone kama mtaenda pamoja. Naomba tuunganishe chama. Naomba tusibomoe CCM kwa maslahi ya Busokelo. Tudai maendeleo ya Busokelo kwa wivu mkubwa, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu kwanza atoe kibali ili Busokelo ikastawi, lakini atupe kibali na sisi viongozi ambao tumechaguliwa. Mimi kama mbunge wenu atakayekuja, nina hakika tutakwenda kushinda. CCM itashinda, mwenyekiti. Tutashinda. Tutashinda, hatusemi kwa kiburi. Tutashinda kwa sababu tunaamini Mungu aliyeanzisha hii kazi ataimalizia. Kwa hiyo ndugu zangu, ninayo hakika kwamba tutashinda, na ninaamini maneno yangu haya mmeyazingatia. Twende kwenye matawi, twende kwenye matawi tukagange watu. Umtoli George Kumalu uite. Ugomvi haumalizwi na aliyeshindwa. Aliyeshindwa na majeraha, anahitaji muda kupona. Wewe uliyeshinda, twendeni.
Watu. Twendeni tukawatie moyo ili CCM ishinde, ili tuweze kumpigania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba mnisikilize wana Busokelo. CCM oye! Ili mnipe nguvu ya kuwatumikia, kuna mambo kama matatu ya msingi hapa tukubaliane. Kwanza, lazima CCM ishinde kwa kura nyingi, ili rais ashtushwe kwamba kuna sehemu inaitwa Busokelo nimeshinda kwa 99%. Lazima ashtuke. Kwa hiyo tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kishindo hakijawahi kutokea. Tukamchague. Ndugu zangu, huyu mama amefanya mengi. Nyie mnakumbuka mimi nimekuwa mkurugenzi kwa miaka mingi. Zamani nilikuwa siendi hata likizo, tulikuwa tunaambiwa watoto hawana madarasa. Leo kuna madarasa, watu wanapigia picha za harusi. Ndugu zangu, ninaomba tukamchague huyu mama, na mkimchagua huyo ndio mnanipa nguvu mimi ya kwenda kufanya naye kazi. Mtanitumaje wakati nyinyi hamkumchagua kwa nguvu? Lakini pia mkiwachagua madiwani, hawa madiwani ndio tutakaofanya nao kazi ili twende pamoja. Tunataka Busokelo iwe ya kijani, kata zote tukawachague madiwani wa CCM. Na mbali ya hapo wamefanya kazi kubwa. Madiwani wa CCM wamefanya kazi kubwa, wote wamefanya kazi kubwa. Walioshindwa pia wamefanya kazi kubwa. Tunaomba mtufikishie salamu. Aliyeshindwa ni demokrasia, tumesema Mungu huamua nyakati na majira. Kwa hiyo hata aliyeshindwa asinune akaleta nongwa, hiyo sio tabia ya chama chetu. Chama chetu tunavumiliana. Kwa hiyo ndugu zangu, najua kwamba muda ni tuba, nimelisema hili kwa msisitizo nikiomba tuungane mkono, tukae pamoja, tukashinde, ili tushinde pamoja, ili Busokelo ikimbie kwa maendeleo. Tunacho kila kitu cha kuifanya Busokelo ishinde. Tunacho kila kitu, mazao mengi yanastawi kwetu, tunazo fursa nyingi. Wana Busokelo wengi wenye uwezo, wenye nafasi kubwa kwenye serikali, wafanyabiashara wakubwa, wanahitaji kitu kimoja tu, kuwaunganisha. Na mimi ninawahakikishia kwamba nitaifanya hii kazi kwa msaada wa Mungu, kwa unyenyekevu mkubwa ya kuunganisha watu wote waone sababu ya kurudi nyumbani kuisaidia Busokelo. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimelisema hayo, nafikiri tumemaliza. Uchaguzi ndani ya CCM umekwisha. Wewe unayeleta nongwa sasa hivi ni tabia yako tu, unapenda nongwa. Sasa nongwa zako usiunganishe na chama chetu. Sisi uchaguzi tumemaliza, walioshinda wameshinda, na wale walioshindwa ni wana CCM. Hatuwezi kuwazomea wenzetu. Hivi kuulize kitu kimoja, sisi kwa mama hapa tumezaliwa sita, tumezaliwa sita. Hivi leo wewe unakuwa wa kwanza, alafu mdogo wako wa tatu unapata ripoti shuleni hakufanikiwa, hakufaulu. Hivi unashangilia? Haushangilii. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi leo kushangilia kwamba oh, sijui nani amefanya nini, yule diwani amekoma, haitusaidii. Tusivimbishiane misuli, tusivimbe, tusivimbe, tuwe wanyenyekevu. Ndugu zangu, la mwisho niwaombe siku ya tarehe 6, siku ya tarehe 6 tutafanya uzinduzi rasmi wa kampeni kwenye jimbo la Busokelo. Tunataka tuisimamishe Busokelo tarehe 6. Leo mmetoka kwa wingi, siku hiyo nataka mfurike. Yaani uchaguzi ikiwezekana tuumalize tarehe 6. CCM oye! Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Tunaye Mungu ambaye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Sisi tunataka tarehe 6 tumalize, tufunge kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba wote tarehe 6 tuweze kujitokeza katika uwanja wa Lwangwa shule ya msingi ili tuweze kuzindua kampeni rasmi, na baadaye tutakuja kwenye matawi, tutafika kwenye mashina ili kuzungumza na wana CCM wenzetu. Najua mliokuja hapa wachache mtafikisha ujumbe, lakini tunaamini kwamba na sisi wakati wa kampeni tutafika kuzungumza na wana CCM wenzetu ili kuweka nguvu ya pamoja. Na baada ya hapo tutaanza mashindano na wenzetu, wana Busokelo wenzetu wa vyama vingine. Naomba mnielewe, kuna watu wengine wanafikiri mtu akiwa Chadema dhambi. Sisi tumeambiwa yule ni mwana Busokelo, akiwa Chadema fine, akiwa NCCR tunakwenda kushindana, tukashindanishe sera, tukashindanishe mipango, sio kwenda kushindanisha matusi, sio kwenda kushindanisha fadhaa. Tufanye, tulipe heshima jimbo letu. Wanyakyusa wa Busokelo tunaheshimiwa, wakazi wa Busokelo wanaheshimiwa. Kwa hiyo twendeni tukafanye kampeni ya kistaarabu ili kwa pamoja tuweze kushinda na kufanikisha mchakato huu kwa kuipa heshima kubwa CCM kwa kuchagua rais wa Chama cha Mapinduzi, Mbunge wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!